Hebu mbele yako ni moja kati ya watu muhimu kabisa ama wanafamilia, na kwenda kujitambulisha kwamba yeye ni nani na jinsi ambavyo ameguswa msiba huu. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari za majukumu.
Mungu anajali.
Asanteni kwa kutusapoti katika msiba mzito.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Salim Zaharani. Dida mimi ni mdogo wangu wa damu.
Ndio.
Akazaliwa katika hospitali Train Road. Na ninachokumbuka mimi baba yake alikuwa benki ya nyumba akiwa kama transport officer ambaye ni Shaibu. Mama yake alikuwa anafanya kazi benki ya biashara hapo mjini, benki makao makuu, ambaye anaitwa Mariamu. Dida wakati wa uhai wake watoto wa mjini wanaenda kusema mimi nilikuwa kama house boy, sababu nilikuwa nawachiwa wanakwenda kazini naachiwa na maziwa na kila kitu, mimi nikawa wa kumwangalia kutokana na majukumu ya wazazi wake katika utafutaji. Kwa hiyo baadaye tulitengana kutokana na maisha. Mjomba amekuwa na babake Dida Shaibu, ilibidi nitafute mimi mahali sehemu ya kujifundisha ufundi makenika gereji. Baadaye tukaja tukapotezana na mdogo wangu Dida. Dida ikabidi awe Makongo. Kutoka Makongo ikabidi aende Tanga. Kutoka Tanga akaingia kwenye tasnia ya uandishi wa habari. Sasa tangu hapo tunawasiliana, dada nitafute, nitafute. Unajua mtu anapokuwa katika ubize na wewe ni mtafutaji, huwezi kusema wewe hapana. Kwa unachofahamu mimi Dida ni kwamba ni ndugu yangu, ni mdogo wangu wa damu. Sio akupapasa hivyo kwa sababu Dida anacho, mimi kiko chini, never. Na kingine ambacho kuwa nitakizungumza mpaka media nione. Dida na Ndauka, Rose Ndauka kulikuwa kuna mvutano. Lakini mfuata Rose. Kaambia Rose rudi kwa Dida kwa sababu nyote ni watoto wadogo kwangu mimi. Kaeni chini, kuna leo na kesho. Wakawa wameelewana, wanacheka. Mpaka juzi kuona serious mdogo wangu ikabidi nipigie simu Mwanza kwa mamake Rose Ndauka, ikabidi afanye safari ya usiku kwa usiku. Kuja hapa amekuta Dida hayupo tena duniani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa kinaniumiza. Kinaniumiza sana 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 sana. Mimi Dida sio mtu baki kwangu.
Mara ya mwisho nakumbuka ni lini na nini ambacho ulizungumza na Dida?
Dida ni kama siku nne nyuma au siku tano, nikiwa mimi nauguza mgonjwa pale Palestina, nikaona familia yote iko pale. Huwa tuna signal moja. Nikaita Shaibu, wakasema ni kaka. Wengine walikuwa wanijui. Bahati nzuri wakanieleza kuumwa kwa Dida, wakaniruhusu niingie. Kweli Dida alikuwa hayuko vizuri kiafya. Aliniangalia akalia kwa sababu ananijua. Nikamwambia hapana dada, usilie, kuugua sio kufa. Akanambia kaka, msione nawasumbua, mimi hata kula nashindwa kwa sababu kwenye koo siko vizuri. Dida usinifiche. Nikana unasumbuliwa na nini? Akasema mimi ni vidonda vya tumboni kaka, na isitoshe dawa nilikuwa sinywi kwa wakati. Kwa hiyo nikatoka pale nikakutana na mama mkubwa wa Dida ambaye yuko katika kambana mbavu. Niambie ukweli, inawezekana kuna chochote? Sema hapana, huyu anasumbuliwa na vidonda. Kauli ya mgonjwa na mzima ikawa hii Kwa mimi nimeamini kwa mdogo wangu vidonda vya tumboni ndio vilikuwa vimemsumbua.
Moja.
Na unajua sasa makamu ya rika hili kunywa dawa ni mashauri, kwenda hospitali ni mashauri, marika hiki kizazi kilichokuwa hiki. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hizo ndo habari kamili. Nilivyorudi nikakuta msafara wa Wasafi FM ndo anampeleka Muhimbili. Muhimbili kwa kweli akawa tunashukuru, akawa yuko chini ya Profesa Janabi na timu yake. Nilichofahamishwa mimi kama kaka, tukaambia bwana, huku huyu ana uangalizi maalum hivi, tupeni muda. Kwa hiyo mimi nikawa nawasiliana na mdogo wake Dida ambaye kwa anaitwa Huseni Shaibu. Kaka, hata mimi nashindwa kwenda, ngoja tukiruhusiwa tutakwenda. Basi jana napata taarifa tena kwa binti yangu, baba nani binamu amefariki. Alivyoniambia tu nikajua ni Dida amefariki. Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wenu nyinyi, tushirikiane jamani, tumstiri mdogo wangu. Tunashukuru mno, mmejitahidi kwa hali na mali. Wote najua imetugusa, sababu Dida alikuwa ni mcheshi, Dida alikuwa msikivu. Dida ukimuuzi anakupasua hapo hapo, mnaachana hapo hapo na kesho maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndo
Tunasema marehemu wasemi kwa mabaya. Mathalani kama utapewa kalamu uweze kumchora Dida. Kwako Dida alikuwa ni mtu wa design gani?
Dida alikuwa unajua familia yetu sisi ni Wayao. Babake ni Muyao kutoka Tunduru Ncho. Hiyo Nchopanga ni babu yao mzaa mababu pale kijijini.
Simemwita Dida Nchopanga. Kwa hiyo Dida uzuri alikwenda sana kwa mama yake. Sura. Dida ni uso wake wa duara, alafu mtu mwenye afya, alafu si mrefu sana, ni mfupi wa wastani. Sijui umenielewa? Dida sio ile kama ile mama la Kinyarwanda, hapana. Lakini ni mama ambaye alikuwa yuko size ya kati. Yeah.
Kwenye kale yake ya utangazaji, labda kitu gani ambacho unakwenda kumisi kuanzia kule safari yake ya mwanzoni ilipoanza mpaka hapa alikomalizia Wasafi FM?
Mimi kiukweli kuna wakati hata tukikutana pia, dada, acha mashamshamu, umezidi, unapasua miamba, wacha wasikie, wacha wakome. Kiukweli Dida alikuwa sio anapasha, Dida alikuwa anatoa ujumbe kwa jamii na ilikuwa inawalenga hasa wakina mama. Utakuta hata wakiwa na shughuli zao, Dida Mchopanga, Dida mashamshamu, lazima apate mwaliko. Nakumbuka hata harusi ya binti yangu mimi, Dida alikuja. Alikuja Dida akatufurahisha kwa sababu ni wanafamilia, tulishiriki wote, basi tukaagana kwa vizuri.
Linapotokea jambo kama hili, mengi huwa yanazungumzwa. Wapo ambao wanazungumza kwa mabaya, wapo ambao wanazungumza kwa mazuri. Huenda kuna watu hawajafahamu chanzo kilichopelekea kifo cha Dida, wakasema vibaya zaidi. Nataka nifahamu, umeshakutana na hizo taarifa, whether ni mtandaoni ama sehemu yoyote?
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri ndugu mtangazaji, na ndio maana nataka media inielewe na inisikie. Nisikilize vizuri. Mimi nina tabia ya kufungua internet usiku.
Ndio.
Nimepata peji fulani nasema Diamond ndio amemuua Dida. Nikashtuka. Hii momo. Nikasoma, lakini baadaye ile kichwa cha habari na ilivyo ni tofauti. Nikakaa mahali bila kujua mimi na Dida tukoje. Unajua Dida nani Diamond katika misukosuko yake na P Diddy ndio kamtoa sadaka Dida. Lakini sasa kamtoa sadaka kivipi? Na mimi najua, I swear from my heart, hakuna mtu kapigika katika kifua kama Diamond. Sababu Diamond siku hiyo tumekuta Mlimani City naongea sasa, Dida na mmemkubali. Dada yangu yule alikuwa Dida, yani Diamond amepigika sasa, lakini maneno yapo. Mimi mwenyewe niliumwa, lakini watu walizungumza mengi, ana ukimwi na kufa alfajiri yule. Lakini leo unaona mzee kitambi na mboga saba.
Afya nzuri.
Unajua culture za Kiafrika kila siku anataka ushuke, utamaduni ndivyo ulivyo. Kwa hiyo maneno yapo, lakini kama yapo nyinyi hamkuja hapa kuturusha kwa sababu Dida akafa ya kitu fulani. Lakini I swear Dida kazembea dawa na kazembea kliniki, vidonge vya nani, vidonda vya tumboni ndivyo vimetokea kumfanya hivyo. Sababu imekwenda baada ya kupata result ya dokta ile ilikwenda ikafanya fungus ikapanda mpaka kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Sawa, sifahamu kwamba wewe ulikuwa ni mpenzi wa mziki wa taarabu kwa sababu Dida alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha mziki wa taarabu wa juu. Ulikuwa ni mpenzi ama sio mpenzi? Nataka nifahamu kwa vile ambavyo unafahamu kuondoka kwa Dida, unahisi huu mziki sasa utakuwa kwenye hali gani hasa?
Unajua kila kitu kinapokuwa na mwisho wake, huwezi kusema bahari haina mwisho.
Ndio.
Bahari mwisho wake ni Coco Beach.
Ndio.
Na mwanzo wake ni Coco Beach.
Ndio.
Na kule ni Durban, South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe tu Mungu atatokea mwingine atarikava nafasi ya mdogo wangu Dida.
Yote. Tumalize labda ratiba, nini kinaendelea muda huu na wapi?
Ratiba nilivyoipata japokuwa juu juu, lakini Dida na mdogo wake ambaye alikuwa karibu naye Hussein Shaibu.
Ndio.
Ratiba ni kwamba tutakutana pale msikiti Al-Maamri saa 7, saa 10 tukamstiri mwenzetu makaburi ya Kisutu. Alafu vinginevyo tutapashana wale wanafamilia turudi tumzidi kusupport kwenye msiba hapo. Yeah.
Kama mmoja kati ya watu wa familia, niwape pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Mimi naamini kwa Dida alikuwa mtu wa watu, kwa sababu umati wote una majonzi, wote walitaka wakatafute riziki, lakini sasa wamekuja kwa Dida.
Ndio.
Dida ni mtu wa watu, lakini unajua tarabu linaumbea, na mdogo wangu alikuwa kwenye tarabu. Kwa hao mashabiki lazima azungumze mengi kuhusu Dida. Si uongo, unajua tarabu lina uongo uongo, mipasho. Kwa hiyo ndio hivyo, na mtu anapokwenda kwa Mungu mambo ni mengi. Alikuwa tapeli yule, yule alisomea rubadili, yule alibana za watu Pangani, yule sijui alikuwa hivi. Unaona leo ukifuata kiundani kuhusu historia ya mdogo wangu nani Diamond, ukifuata kiundani Diamond alikuwa na maadui kuliko marafiki wengi.
Ndio.
Nyinyi kweli wana media na mtu na akili yenu mnaacha kufanya shughuli zenu kila siku Diamond, Diamond, Zari, Zari, how? Kwa nini tusitoke kwenye matangazo jamani? CCM tukae vizuri, uchaguzi unakuja huu, tuende kwenye media ya Diamond. Hivi si wazima? Sisi ni wazima watangazaji kweli? Hiki na mimi nataka niwaambie ukweli. Sababu uchaguzi tuna chaguzi mbili, ya mwaka ule wa rais na huu. Sasa tumekaa Diamond, P Diddy, Diamond, Diamond don't care. Yuko Kigoma anaonyesha shokwe. Hajali. Mimi jana saa 8 tunafungua naambiwa Diamond kasababisha Dida kumuua. Nikasema haiwezekani. Kusoma kichwa cha habari tofauti. Diamond kapigika sana kifo cha Dida.
Mzee, nikushukuru sana.
Na uchungu mzee. Nashukuru, nataka tu ili muelewe. Hiyo tukakaa sana.